Nataka kuweka mambo bayana, kwa maana ya kwamba kuweka mambo wazi. Nimekuja nataka nijue jibu langu, umekubali mimi niwe wa kwako au la?
Sitaki, sijakubali na sikupendi.
Hivi wewe ni mtu gani ambaye hutaki kukaa kuanzisha mji wako? Wewe Ruba unaona kabisa ni mtu mzima na wewe bado ni mtoto mdogo, unahitaji kupata kijana mdogo mwenzio ili wa kufanya naye maisha. Upate nyumba yako, upate mji wako, upate familia yako mwenyewe. Unaendelea kumng'ang'ania Ruba, mtu ambaye ana mke wake, ana mke wake, ana familia yake.
Kwani yeye anakuhusu eti? Unashindwa kufuata mambo yako?
Sio tu kunihusu.
Ehe.
Yaani wewe pia ni mambo yangu kwa sababu nakupenda.
Mimi sikupendi, sikutaki. Fuata mambo yako.
Acha tu nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Niambie nini?
Na kiuhalisia unahitaji kuwa na mwanaume mzuri ambaye anajua thamani yako, anajua uzuri wako. Mwanaume ambaye unaweza kukaa naye chini kupanga naye maisha. Na sio Ruba mwanaume ambaye tayari ana mwanamke wake kupanga naye maisha. Mimi nahisi pengine wewe umerogwa. Hii sio akili yako na wala huu sio ufahamu wako.
Kwani shida yako nini wewe? Nishakwambia sikutaki. Hebu ufanye kazi zako za msingi za muhimu. Eh? Kuliko kunifuatilia mimi kupoteza muda wako bure. Mtu anapomaanisha kwamba hakutaki, hakupendi, anamaanisha ili asikupotezee muda na usijisumbue.
Mimi naamini itafika wakati tutakuja kujua kwamba kuna mwanaume alikuwa anakupenda kweli. Mwanaume ambaye alikuwa anakujali na kukuthamini, ambaye aliwahi kulia kwa sababu yako. Lakini pia huu ni mwanzo tu, sijamaliza. Mpaka nikupate Zulfa. Na hakuna ukweli unaweza kupingika kama nakupenda.
Oya, wenye nyumba. Tamari.
Haya, umesahau nini leo hapa?
Wewe unahisi mimi nimesahau nini?
Mimi nawe tushamalizana. Sasa sijui kama kuna kitu umesahau nikupe.
Hivi wewe unadhani mapenzi yanaisha haraka haraka hivi? Alafu sikia nakwambia. Tamthilia yangu mimi bado haijaisha na wewe.
Hebu nisikilize. Mimi na wewe tushamalizana. Umenielewa? Labda kama kuna kitu umesahau ndo uongee nikutolee. Lakini mimi na wewe hamna lolote ambalo limebaki. Niache bwana Mose, niache nini?
Sikiliza basi. Mbona uko na pressure? Sawa. Leo mimi wako. Punguza pressure. Hujanimisi? Sema basi kama hujanimisi.
Hapa barabarani sasa, angalia watu wanapita wanatuangalia. Nini sasa?
Oh. Sawa basi.
Deo, Deo.
Faisali. Kaje chini ya miti tunaandika nyimbo nini? Vipi?
Safi kabisa.
Naona umetulia pale unajaribu jaribu kuandika nyimbo mbili tatu kama za kina Harmonize, za kina Tembo wa Mabua,
Sikuwa naandika nyimbo. Kitu changu hakiko sawa na nilikuwa nakutafuta. Ila nashukuru nimekuona hapa. Nina shida na Tamari. Najua wewe ni mtu wake wa karibu sana na unaweza kunisaidia katika hilo.
Unaanza kumuulizia mke wangu? Yaani kwa nini sasa? Kwa kazi gani sasa wewe unaanza kumuulizia? Ah, nyie ndo majamaa mjini.
Kuna kazi nataka nimpe, na ili hiyo kazi iwezekane nahitaji pia support yako.
Wewe unataka umpe kazi gani? Kazi gani? Yaani mimi nikupe mimi namba ya mke wangu? Hmm? Yaani wewe upumbavu gani naweza mimi nikaufanya? Ni namba ya mke wangu mimi nije nikupe wewe?
Nimekwambia kuna kazi nataka nimpe, na wala mimi sina mapenzi naye na haiwezi kutokea.
Hela.
Na kama utanisaidia katika hilo, nitakupa shilingi 50,000 niweze kuonana naye tu yani.
Yeah, yaani wewe unazungumzia masuala ya hela. Hela. Nisikilize, nisikilize. Ukizungumzia hela, ukizungumzia masuala ya hela unakuwa unazungumza vitu vingine. Hmm? Hem, zungumza vizuri. Hela, hela, hela ni hela, hela gani unazungumzia?
Wacha tu nikwambie, ukiuliza mtu yote hapa mtaani wananijua vizuri, wananijua mtaa mzima huu. Sinaga ahadi feki, natimiza ahadi zangu.
Wewe. Naweza nikapata mrungura hapo.
Nisaidie nionane na Tamari.
Sasa kwanza unataka utambue kwanza. Ukiniletea mimi habari za kwa unaongea masuala ya dili hapa, nikupe namba baadaye sasa unaleta manjengere njengere. Mimi sio mjinga bana.
Kama nilivyokuambia,
Mimi sio mjinga. Wewe niambie, lakini nakwambia kabisa mimi sio mjinga. Nimetoka Kigoma, nimefunga safari kuja hapa kutafuta kamemero.
sikia nikwambie, sinaga maneno mengi. Stay cool, wewe niunganishe naye.
Sasa mimi ndakusaidia. Lakini sasa ole wako uniletee janja janja. Unaniona, show my face. You look beautiful. Show my face. Tazama tu my face. Mimi sio mtu kwamba janja janja. Uniambie masuala ya mrungura alafu nipite doba. Show my face. Mimi nakusaidia. Utapata vizuri. Utapata. Hiyo imeisha.
Fanya hivyo.
Sasa ole wako uniletee janja. Kwa pidi na kutupa mbali USA, utaona atakachokufanya na ile mafuta yake sasa. Namjua wewe na mafuta. Hey, hey.
Wewe wala usijali kuhusu hilo.
Good.
Cool man.
Hela kwa kuwa umeongea hela hapo tutabonga vizuri.
Oh, boss.
Moses.
Karibu sana.
Asante. Vipi? Naona uko busy.
Ni kweli boss. Yeah, nilikuwa nakamilisha kidogo ile kazi. Natumaini imeenda salama sasa hivi. Yeah.
Unaonekana uko vizuri sana.
Tutafanyaje sasa na kazi ndo za watu?
Naendelea kupongeza kwa kazi yako. Unaendelea kufanya vizuri. Na natumaini baada ya site hii tutatafuta site nyingine ili ufanye kazi nzuri zaidi.
Sawa.
Lakini pia nahitaji material mengine yaliyokuwa hapa yote yapelekwe Mkuranga.
Sawa, haina tatizo. Hii inamaliza tu muda sio mrefu. Natumaini nikimaliza tu
Okay.
tutapeleka Mkuranga.
Okay.
Sawa.
Okay, basi Fine, no?
Sawa bosi.
Moze, kuna kitu ambacho sijalizika nacho. Kuna jambo ambalo jana alikuwa sawa sawa. Ulinifokea, ukaniongelea maneno makali. Sikuelewa ni nini tatizo. Lakini mimi nimekusamehe.
Sawa, nashukuru sana bosi kwanza kwa kunisamehe. Pia samahani sana kwa kujibisha vibaya. Ilikuwa ni hasira bosi wangu. Sawa.
Fanya kazi. Sawa.
Sawa.
Okay?
Sawa bosi.
Zulfa, vipi?
Safi.
Umefikia wapi ile jambo nilikuja kuambia?
Nimefikiria nimeona ni sawa tu Grace, kwa kuwa wewe umekubali na umeridhia mwenyewe niwe mke mwenzie, kwa nini sasa mimi nikatae? Nishukuru tu kwa kunikubalia na kukubali tuwe sawa sehemu moja.
Sawa, hamna shida.